TV. Easy as it is. Mambo vipi Dudubaya?
Mzuka mwingi, niko fulu, afya 100%, sihitaji daktari.
By the way, Dudubaya bwana, niambie huyu binti ni nani?
Huyu binti ni mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Maria.
Acha.
Alizaliwa mwaka 2000, kwa sasa hivi ana miaka 18. Kwa hiyo mkisikiaga kwenye interview nasema na watoto watatu, anaitwa wa kwanza Maria, pili Wile, kuna Karen. Kwa Maria ndio huyu.
Watu wengi wamekuwa wanajua kwamba mtoto wako wa kwanza na pengine wanamfahamu zaidi Wile. Kwa nini labda?
Ni kwa sababu Wile alikuwa na mimi Dar es Salaam na alikuwa anapenda ninapofanya video na yeye anakuwepo. Kwa hiyo muda mwingi sana akiwa likizo tulikuwa tunazunguka wote kwenye movement, lakini Maria muda mwingi alikuwa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo most of the time amekaa Mwanza. Kwa hiyo ndio maana hata leo ndio kanipokea airport, ndio maana tuona tuko hapa baba na mwana.
Mtazamaji, hii kitu kama haihitaji explanation hivi, haihitaji maelezo mengi, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Dudubaya kuwa na kwamba hapendi sana familia yake, amekuwa na utofauti mkubwa sana na familia yake. Lakini the way hawa jamaa wamesimama hapa, kwa kuangalia kwa haraka haraka, unaweza expression ya kwanza ambayo unaipata ni upendo, love. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho unakipata. Pengine ukikaa vibaya unaweza ukahisi hata hawa jamaa ni wapenzi, lakini huyu ni mtu na binti yake, inaonekana kabisa wako na full upendo. Labda sasa, kabla sijarudi kwako Dudubaya, Mariam, mambo vipi?
Poa.
Mara ya ngapi kwenye TV?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Okay. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Dudubaya ametelekeza familia, Dudubaya ni mkorofi, Dudubaya ni moja mbili tatu. Sasa leo tuambie, uko na Dudubaya hapa, wewe kama binti yake unamzungumziaje Dingili?
Hapana, kwanza cha kwanza hajawahi kutelekeza familia yake, na kiukweli ananijali tangia zamani, japokuwa niko Mwanza niko mbali naye, ila kiukweli ananihudumia kila anachokitaka.
Okay, wewe mwanzo unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nasoma.
Unasoma, umemaliza?
Ndio nimemaliza
Level gani ya education?
Form 4.
Amemaliza form 4 kidato cha 4, umri ni miaka 18 tayari. Sasa sio kwamba Alois Nyanda sasa uanze kutabasamu. Okay, sasa wewe unamzungumziaje Dudubaya? Binti.
Mimi namzungumzia tu vizuri, namzungumzia kama msanii mzuri, baba yangu, yani baba yangu mzazi, na nampenda.
E bwana, Wile sasa hivi tunapiga story, niko na Mariam Mwanza, lakini Wile yuko Dar es Salaam. Alishagaongea vitu vingi sana kuhusiana na huyu Dingi hapa. Sasa wewe vile ambavyo bro, young bro alikuwa anamwongelea Dingi, how do you feel?
Kiukweli sijisikii vizuri.
Labda sasa umewahi kukaa na Wile, mnawasiliana, mkakalishana chini, mkajaribu kuwekana mambo sawa kwamba bana, mbona Dingi bana yuko poa, Dingi ananihudumia mimi, wewe mna matatizo gani? Mmewahi kujadili?
Hapana, kwanza sijawahi kumuona na simjui, namuonaga tu kwenye interview, kwenye video basi, lakini kumuona hivi kukaa naye kupiga story sijawahi.
Kwa hiyo tangu mtoto haujawahi kukutana na mdogo wako Wile?
Sijawahi.
Mdogo wako mwingine?
Sijawahi na simjui.
Sasa huyu baba sasa vipi, mbona hatukutanishi familia? Dudubaya vipi? Mbona hujakutanisha familia yako? Hao watakuja kuoana ujue.
No, haiwezekani kwa sababu mimi ni konki. Unajua mimi niko completely different na binadamu wengine, lakini najua kwa sababu kila mtoto ana mama yake.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kwa mfano kama mambo yanayoendelea ya Wile kule yote yamesababishwa na mamake mzazi. Umeshanielewa?
Okay.
Kwa hiyo usiombe ukazaa watoto na wanawake tofauti tofauti.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukakuta kuna mama wengine ni wenda wazimu kama alivyo mamake Wile.
Okay.
Mwanamke anayetaka vita kila siku. Kwa hiyo unaweza ukawa na hao watoto pamoja, alafu kuna wakina mama wakawa wanaleta chuki ambazo hazipo. Kwa hiyo usione watu wamezaa watoto tofauti tofauti. Ni bahati sana kuzaa na watoto na mama tofauti tofauti alafu wakawa na upendo wote.
Okay.
Wakashirikiana. Lakini ikitokea kama mama watatu akawepo ambaye ana vita, Kwa mfano kama mama wile anamchukia mama Kale ni day ile lazima amtukane matusi na vitu kama hivyo. Sasa hawa watoto huwezi ukaweka pamoja. Alafu ukikuta mtoto anamsikiliza mamake kama wile anavyomsikiliza mamake, kwa hiyo hiyo ni hatari sana kwenye familia.
Lazima mambo yaende sivyo.
Lazima mambo yaende sivyo. Kwa hiyo hata ukiwaweka pamoja, yule anaweza hata akatuma kuwazuru wenzake. Nimeshashuhudia familia za namna hiyo nyingi. Umeshaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ninachokifanya mimi, yule tunaenda sawa, tunaenda sawa. Hii ni boti ya konki. Kwa hiyo ukiamua kushuka umeshuka, ushanaelewa?
Okay.
Sisi tunaendelea na amani kwa sababu familia inahitaji amani na upendo. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa sababu hata alishawahi kufanya interview Wila akasema kuna dadangu ametelekezwa. Sijui umeshaelewa vizuri?
Yeah.
Kuna interview moja iliyofanya, kuna dadangu ametelekezwa. Sasa mtoto kama ule anajuaje mimi nimemtelekeza huyu? We mtoto mdogo unaongeleaje mambo ya babako?
Sasa
Hujui historia yoyote kuhusu mimi na huyu.
Dudubaya, labda
Alikuwa anafundishwa na mamake kuongea vitu kama hivyo, kama hivyo alivyosema amekosa matumizi ya shule wakati yeye ndo akakimbia shuleni bila mimi kujua. Kwa hiyo nimeshashuhudia vitu vingi, nishanaelewa hapo katikati, na vingine waga naviweka tupendi vya kifamilia vinavyoendelea kati ya mamake na yeye kuhusu mimi na watoto wengine. Kwa hiyo ninachokifanya kwamba sasa hivi mimi na base kwa mtoto ambaye yuko Bennett na mimi. Shanaelewa vizuri. Alafu mimi sikai na mtoto ambaye asome. Kama umemaliza shule katafute hela. Kama hutaki shule katafute hela ili ulete ugali nyumbani.
Tuje tule.
Tuje tule. Lakini sasa wewe hutaki shule, unataka kukaa na mimi kufanya nini? Anapiga simu, baba nataka kurudi, nataka nije. Uje kufanya nini? Tafuta hela. Hata sisi wenyewe tulipomaliza shule tumekuwa tukitafuta hela, tunapeleka chakula Kisesa pale. Watu wanaumwa Kisesa, napeleka msaada. Hiyo ndio namna ya maisha. Sasa yeye kakataa shule, aendelee na maisha. Aendelee na hustle. Cha msingi msamaha ameshasamewa, namwombea Mungu afanikiwe basi.
Mariam, una baba maarufu sana, hasa sasa hivi yuko kwenye peak. Waswahili wanasema yuko kwenye kiki. Labda haujawahi kutafuta cameras, haujawahi kutafuta exposure ya radio, ukajulikana labda kupitia mgongo wa baba kwamba baba sasa hivi yuko kwenye peak, mimi naweza nikatumia gap hilo hilo kufahamika. Mitandao ya kijamii ipo kibao sasa hivi, tunaona watoto wanauza nyago huko. Kwa nini wewe sio?
Hapana, sijawahi na sipendi.
Kwa nini?
Basi sipendi kukiki.
Wewe labda baada ya form 4 nini kinafuata?
Nataka niende chuo.
Max zinaruhusu?
Eh, zinaruhusu.
Zinaruhusu.
Mm.
Mbona unaangalia pembeni? Unatamani kuuliza ulipata division ngapi?
Eh.
Atamani nimuulize.
Yeye kitu alichoniambia anapenda kusomea umeme.
Okay.
Kwa hiyo mwakani ndio plan iliyopo. Kwa hiyo ataenda chuo kwa ajili ya kusomea umeme.
Okay, cha mwisho Dudubaya. Hii timu yenu, hii chemistry yenu ya au muunganiko huu wa Dudubaya na Wasafi ambao umekuja sasa hivi, labda future yake wewe unaitazama wapi?
Future itakuwa ni future ndefu sana.
Okay.
Ni long future kwa sababu kwanza sisi ni watu wazima. Tunasikilizana, tunaelewana. Mtu kama Said Fella, Babu Tale, Sallam SK, Diamond Platnumz, kina Rayvanny, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna love ya ukweli, tuna vision inayofanana.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri huu muunganiko kwanza ni muunganiko ambao kama umeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya sanaa. Vision yangu ni kutetea mabadiliko. Mimi nyimbo zangu zimefungiwa toka mwaka 2006. Kina Said Fella, kina Diamond wote wanajua. Zikawa hazipigwi, ni miaka 12.
Okay.
Kwa sababu tu nilikuwa nasema wasanii wa nje Marekani wapi wakiletwa wanalipwa milioni 100, milioni 200. 50 Cent alivyokuja Dar es Salaam alilipwa milioni 500. Lakini waulize wakina Joh Makini waliopanda naye jukwani 500,000. Sasa ni lini uchumi wa wasanii utakuwa? Na ndio maana Tanzania ni taifa lenye mastaa maskini. Kwa mimi nimekuwa nikizungumza kwa uwazi tofauti na wasanii wenzangu, na ndio maana nyimbo zangu zikafungiwa. Na hawa jamaa ambao ndio wana tamasha kubwa miaka yote ndio ambao ukikataa kupiga show zao wanafungia muziki wao. Na namna wanaofungia muziki wako wanahonga ma DJ yote Tanzania hadi watangazaji radio zote za Tanzania, nyimbo zako zisikike. Imefanyika kwa Lady Jaydee, ikaja kwa Diamond, walizingua na hivyo hivyo, ushanielewa? Kwa hiyo sasa Wasafi na wenyewe baada ya Diamond kuzinguliwa na kutaka nyimbo zake zifungiwe, sasa tumekutana wote ni makonki. Ndio maana yeye ni konki konki Simba, mimi ni konki konki master. Kwa hiyo hapa sisi tuko kupigania muziki huu.
Watu wasanii walipwe, na ndio maana hata hii tamasha lililopita ili wasanii walikuwa hawajalipwa, wamezungushwa hawajalipwa. Mimi ndo nikaongea kwenye Instagram na mpaka wakalipwa hela zao. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko tayari, Mungu kaniteua kwa ajili ya kutetea watu. Kwa hiyo mimi nafurahi wasanii wanavyolipwa sasa hivi, wanavyolipwa kwa mikataba. Tumekuwa tukifanya show hakuna mkataba. Ukiambiwa ni 500,000, ukifika pale ofisini tu kile kikaratasi unakiacha pale pale. Kwa hiyo hakuna evidence utampeleka mahakamani kwenda kwa ushahidi. Lakini Wasafi Festival wasanii wote wana mikataba.
Okay.
Na ndio hicho kitu ambacho miaka yote hiyo mimi nilikuwa nakipigania. Lakini namshukuru Mungu yale niliyokuwa nayaongea yanatimia. Na mimi sikujali kutengwa na marafiki. Kuna watu walisema mimi nimefulia, muziki wangu umekwisha na vitu kama hivyo. Ndugu, hata ndugu wenyewe wa damu walikuwa wanasema ukaisha. Shanaelewa bwana.
Dudubaya, unakunywa pombe?
Mimi ni Mroma, ni Catholic, mimi natumia konyagi.
Kuna kipindi uliacha lakini.
Ni maamuzi yangu kupumzika au kuendelea. Hakuna mtu wa kunipangia mimi.
Bwana Mariam, tumalizie kwako. Labda neno moja kwa Dingi.
Mimi namtakia maisha marefu na endelee kufanya kazi zake vizuri na mashabiki zake wamkubali.
Basi sawa, neno moja kwa Wile.
Wile kwa Wile. Mungu tu ambariki.
Tunaendelea kumwombea. Tunaendelea kumwombea.
Bwana.
Nilikuwa nataka of course naamini ukiwa unafunga. Mimi hapa katikati inaonekana umetengeneza maadui wengi sana hapa. Kuanzia kwenye list ambayo ulikuwa unahitaja, ukaja ukafanya vitu, ikaonekana umetengeneza chuki na maadui mengi. Lakini nilikuwa nataka mimi binafsi na wengine wanajiuliza pengine Dudu sasa hivi wengi walihusisha kwamba huenda ametumwa huyu mtu, kwa hiyo ana walinzi, ana watu wanamlinda, kuna watu nyuma yake.
Usalama wako kiufupi.
Hebu usalama wako kwa ujumla wake ukoje? Kwa sababu kuna maadui wengi sana hapo umetengeneza katikati.
Swala kama hili kwanza nilijitoa mwanga, ni swala hatarishi kwa sababu wale watu wana hela na wanafanya hivyo vitu na watu wenye hela. Kwa hiyo niko makini. Alafu mimi kwa sababu nilikuwa nampigania Mwenyezi Mungu na mwakilisha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ulinzi wangu wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu, ulinzi wa pili ni kwa Yesu Kristo, ulinzi wa tatu ni damu ya Yesu, wa nne ni malaika walinzi na wavita, na naongozwa na Roho Mtakatifu.
Unatoka kwa Mungu.
Nobody can touch me. Nobody, nobody can touch me. So na ndio maana niona hata hapa niko peke yangu na vitu kama, na mpaka hata watu wanasema, huyu jamaa anaingia klabu mbona yuko menia? Nobody can touch me. Only God can touch me.
Bwana, only God can touch this guy kwa sababu analindwa na vitu vingi sana mpaka nimesahau hiyo listi. Mimi naitwa Mbudu the Boss, on Instagram ni mbudu_theboss.
Taifa TV. Easy as it is.